Rangi nyingine hii hapa. Haya, tunaanza, imeanza na yellow. Yellow kama yellow ni ngapi huku? Ni 4. Imekuja violet ambayo na violet ni ngapi? Ni 7. Alafu tunazidisha hii rangi inayofuatia hapa ndo multiplier. Multiplier ngapi hiyo? Ambayo ni orange. Orange ni ngapi? Ni 3. Ni 3. Kwa hiyo 3 tunaenda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye multiplier ambapo ni nini? 1K. 1K. Kwa hiyo ni 47K. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema naomba 47K resistor, au naomba 200 ohms. Ndio jinsi inavyokuwa hiyo. Tutaenda kwenye resistor ndogo zaidi na itafuta nyingine hapa. Hii utakuwa mfano wa mwisho. Utakuwa mfano wa mwisho. Haya. Tunakuja hii hapa. Imeanza rangi ya kwanza ni nini? Mwishoni kuna gold. Huku ni gold. Hii rangi ya kwanza ni nini? Brown. Tunakuja brown hii hapa. Ni ngapi? Ni 1. Naandika 1. Rangi ya pili ni nini? Ni kijani, green. Ambayo green ni ngapi? 5. Naandika 5. Rangi ya inayofuatia ni brown tena. Ni brown kabla ya rangi ya mwisho, ambapo hii rangi inayofuatia nimesema ni nini? Ni multiplier. Kwa hiyo utazidisha mara multiplier, ambapo ni nini? Ni brown. Ambapo brown ni 1, ambapo ukija kwenye multiplier huku brown ni 10. Kwa hiyo unaandika ni nini? 10, alafu ni nini? Ohms. Kwa hiyo unapata 150 ohms. So ni kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo rangi zote ni hizo, unaweza kupata 150 ohms, unaweza ukapata hata 20, ukapata 20 ohms, inategemeana. Labda nitafute rangi ambayo ni ndogo zaidi. Yeah. Nimeanza na hii hapa, rangi ya kwanza ni gray nadhani hiyo. Ni gray. Haya, ambapo hiyo gray unakuja huku. Gray namba ngapi? Namba 8. Kwa hiyo unaandika 8. Ni gray ya kwanza. Ya pili ni nini? Ya pili ni red. Kama si utaona hapo. Hiyo hapo. Ya pili ni red. Second band red, red hii hapa. Ambapo ni ngapi? Ni 2. Alafu ya tatu, Ya tatu ni black, ambapo hii ya tatu ndio nini? Multiplier. Multiplier. Ambapo nini? Ni black. Ambapo black tukija huko kwenye jedwali yetu ni 1 ohms. Kwa hiyo unakuja hapa unazidisha mara 1 ohms. Kwa unapata 82 ohms. Kwa hiyo resistor yako inakuwa ina 82 ohms. Sasa tunaenda kwenye zile resistor ambazo zinakuwa na rangi tano. Rangi tano, ambapo tunasema ni 5 band resistor. Mfano huu hapa 5 band resistor. Mtaona hii hapa. Yeah, 5 band resistor. So lakini yenyewe ni vile vile tu, utaanza first band gold hii huko mwishoni. Utaanza first band ni red, na utaandika pembeni red ni namba 2. Inayofuatia second band ni red, utaandika red tena 2. Inayofuatia ni nini? Ni black, utaandika 1. Itakayofuatia ndio nini? Multiplier, utazidisha mara nini? Mara yellow. Yellow ni ngapi hapa? Yellow ni 10K, ambayo ni 10K ohms. Kwa hapo jibu lako itakuwa ni 2 2 1 0 K ohms, ambapo tena hii inabadilika tena, ambapo Kuja kuiandika kifupi ni ngapi? Ni 2.21 m milliohms, si milliohms, kitu kama hicho, ni milliohms. Umeona? Sababu ukiandika kirefu hii hapa yote, ukiandika kirefu ukiandika yote hii inakuwa ni 2210. Hii K ina masifuri matatu, 1 2 3, ambapo ukija kukata hapo unakata hapo, kwa inakuwa ni 2.21, ambapo hii hapa inakuja nini? M ohms. Ukija kuangalia hizi rangi, umeona rangi ya mwisho tutasema inaweza kawa ni gold ama silver. Rangi ya mwisho gold ama silver. Kwa hiyo ili uweze kugundua rangi hii hapa inayofuatia kutoka mwishoni, inayofuatia ndiyo multiplier kiufupi. Nadhani watu tumeshaelewana hapo. Bwana akasema tutaelewana tu. Rangi inayofuatia ndiyo multiplier. So tunaenda kuangalia kitu cha mwisho sasa ambacho kimebakia ni nini? Tolerance. Jedwali lako hapo utaona tolerance iko mwishoni hapo na inakuwa inakuwekea alama kama hiyo hapo. Jumlisha au kutoa inaweza kuwa ni 2, jumlisha au kutoa ngapi? 5, jumlisha au kutoa 10. Hiyo hapo. So hiyo tolerance ni kwamba imetokana na kwamba resistor ni kwamba hauwezi kupata ile exact, kwamba watu wameweka kama hii ni resistor ni kiasi fulani, labda ni 82 ohms, lakini kwenye utengenezaji inakuwa na mambo mengi kwenye utengenezaji, mazingira, kitu kama hicho, kwamba hata iweje hauwezi kupata hii 82 kamili. Yani ukapata kama sapo ukapata 80, hata uchukua mita yako multimeter ukapima resistor yako, kama ni 80 basi ni 80 exact, haiwezekani. Wakaamua sasa kuja na kitu kama hicho hapo kwamba utajumlisha ama ukatoa, hii ni asilimia, umeona, ukajumlisha ama kutoa ngapi asilimia hizo hapo. Lakini kama vile nisema mwanzoni, resistor kugundua mwishoni ni wapi, unaweza kuangalia rangi hapa, kuna gold ama umeona, ama silver. Lakini hii ni kwa ajili ya vitu vyetu sisi hapa kama radio, TV, lakini haimaanishi lazima iishie hivyo, inaweza kaishia rangi nyingine tofauti. Ndio maana ukiangalia kwenye jedwali lako hapo, ukiangalia mwishoni kwenye tolerance wamekupa hizo rangi, kama ikiwa si nyekundu ina 2% kutoa ama kujumlisha, ikiishia ngapi. Lakini sasa kwa sababu ya vitu vyetu sisi hapa kama radio, TV, karibia resistor zote zinaishia rangi ya gold ama silver. Kwa hiyo tutachana na vyote vya juu, tutahamia chini kabisa kwenye 5% jumlisha au kutoa, au utajumlisha au kutoa 10% kama ni itaishia na silver. Kwa hiyo resistor yako ukishaipima kwenye color code ukapata jibu resistor yako labda ni kama itapata tukapata 150 ohms resistor yako. Kama itaishia na gold mwishoni, basi kama itaishia na gold utaipigia 5% ya hii. Kama imeishia na gold, kwa hiyo utapiga mara 5%, mara 5%, ambapo mara 5% 5%, umeona utapata 75 0 chini ya 100 hapo, ambapo itakuja ni ngapi? Ni 7.5. Kwa hiyo ina maana hii 150 utaijumlishia au utatoa kwa 7.5. Umeona? Kwa hiyo resistor yako sasa ambayo ukishaipima sasa, umeshaipata color code, ukishaipata jibu lake, mfano 150 utaijumlisha kwa 7.5 ama utatoa 7.5. Kwa hiyo jibu lako litacheza maeneo hayo hapo. Kwa mfano ukitoa hiyo hapo 150 toa 7.5. Haya, ukitoa hapo utapata 142.5, lakini ukijumlisha utapata 157.5. 157.5. Kwa hiyo itacheza 142.5 mpaka 157.5. Kwa hiyo ndo maana yake hiyo hapo kwamba resistor yako sasa hii hapa itacheza ukubwa wake Sio hizo hapo. Resistor yako sasa itacheza ukubwa wake. Ukishaipima ukubwa wake utacheza maeneo kama hayo hapo. Kwamba ukishapata jibu la ukubwa wa resistor yako kulingana na rangi zake, utatoa kwa 5%, pia utajumlisha kwa 5%. Kwa hiyo jibu litacheza maeneo ya katikati hapo, ikiwa ni gold. Ikiwa ni silver, basi utatoa kwa 10%, pia utajumlisha. Jibu ulilopata lile utatoa, utazidisha mara 10% utatoa. Ukishapata jibu utatoa, utapata nini? Utalijumlisha tena kwa 10%. Kwa hiyo resistor yako ukubwa wake itacheza maeneo haya.